Motisha yetu kama ilivyo ada, yani kama ndio leo unafuatilia kipindi hiki, motisha ni kipengele muhimu ambacho kiko ndani ya Big City Breakfast, kikiwa ni kipengele nambari 1 cha kukuamsha asubuhi. Na kama hujaamka, amka, weka shuka pembeni, ni muda wa kupambana kutafuta ngawira. Motisha yetu iko hivi. Sasa hivi mvua inanyesha katika maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam pamoja na mikoa mingine ya Tanzania, na kama ambavyo umeona umefuatilia ule utabiri wa hali ya hewa, mvua itaendelea kunyesha leo na leo. Sasa kuna kijitabia fulani hivi kwamba mvua ikinyesha watu wanalala, mvua ikinyesha miili inalegea, inanyong'onyea, inatamani kulala muda wote. Sasa haitakiwi kuwa hivyo. Katika kipindi hiki cha mvua ndio muda wa kuangalia fursa tofauti tofauti, ndio muda wa kuangalia ni wapi ambapo hakuna hiki ukiweke, ndio muda wa kuangalia ni wapi pana unyevunyevu uweke pale, mambo yaende bamba. Inawezekana hapo ulipo sasa hivi na baridi hii, kuna watu wangehitaji chai labda, lakini kulingana na muktadha wa mazingira yenyewe pale pale ulipo, chai hakuna. Jiongeze pale, tengeneza chai, maisha mengine yaendelee, uingize chochote kitu. Lakini ukisema kwamba mvua inaponyesha wewe unalala, mvua ikinyesha wewe mwili unanyong'onyea, utakuwa haufanyi chochote. Kwa hiyo motisha yetu siku hii ya leo, mvua inaponyesha ni muda wa kuhangaika vile vile. Mvua isiwe tiketi ama isiwe ithibati ya kukufanya wewe ubaki ndani ukiwa umelala eti unatafuta joto. La, utabaki hivyo hivyo ulivyo. Kwa hiyo kama ndio kwanza unaifungulia redio yako, amka, nenda kapambane, amka, kaangalie wapi ambapo panavuja, uparekebishe, upajadidi ili maisha mengine yaendelee. Mimi ni Franki Kashonde na hii ndio motisha yetu siku hii ya leo.